Baba huyo.
Oh. Bimdashi.
Karibu mwanangu.
Asante. Vipi mbona nje nje?
Ah, baba nje. Huko joto kwani kuna kalika?
Uko ndani?
Ah, we joto sio la kawaida.
Ushakachukua mao nini?
Ah, kama kawaida yao.
Au luku?
Ulikuwa.
Mama kwanza shikamoo.
Marhaba, za kutoka.
Ah, huko heli sio heli, shwari sio shwari, vulu vululu.
Ushaanza. Sio shwari nini tena?
Mimi sinakwambia.
Aha.
Hivi unajua mwanao yule Tutu jua azeka?
Sasa unaniambia mimi mwenye mwanangu tena.
Ah, uende kwa umuone mara kwa mara. Eh.
Hata kama simuoni lakini umri wake sinajua kama mwanangu sasa ana umri gani.
Yule mwanao anazeeka. Yule mtu mkubwa sasa hivi. Yaani sio mtu mkubwa maarufu, mtu mzima.
Kabisa.
Ukichukua kijiko kile au pawa ule, ukamgonga hapo tusini kile. Yaani kakomaa. Angekuwa na kiwalaza kia kila maivu unajiona.
Imekuwa nazi sasa kuangalia kama imekoma.
Yule utose uchezi. Utose uchezi. Mkubwa yule.
Mambo yako kisimpite.
Nakwambia.
Wache tu.
Kwa sababu gani mama? Yule ana mke. Yaani hajaoa. Achana kuoa, kuoa yake upitie kwenye uchumba. Ana mchumba. Unajua hiyo? Wote kusingizio bahati mbaya tumemlazimisha huyo ana. Ana mtoto mpaka leo hajazaa.
Umesikia kisimpite? Iko unachoongea wewe, mimi mwanzo nakiwaza kila siku. Na nimeshasema naye mara kibao, mwanangu miaka inaenda, umri unasonga huo. Oh mwanangu, oh mama, sijajipanga, muda bado. Hujajipanga nini? Labda ingekuwa mtoto sikumzaa mwenyewe. Ngoja, labda mtoto si riziki. Lakini najua kabisa mwanangu mzima wa buheri. Sasa sijui ni nini kinachomsumbua mwanangu.
Mama, nikwambie kitu. Kwenye maisha mtoto wa kiume umeumba lijali, mkomavu, shukuru Mungu. Yaani usijifanye huna hisia na wanawake. Mungu akibadilisha zile hisia. Asala. Mungu akibadilisha hisia za kiume.
Amekwisha.
Mambo ya hapo. Mankani.
Wewe shindwa wewe.
Katika jina la Yesu eh.
Asija kaenda kwa mwanangu mimi sitaki.
Sasa mama yangu tuache huko kwenye Mungu pepo shindwa wache tu gentleman. Mama, kuna mtoto, kuna pisi, kuna demu mmoja hatari. Kuna mwanamke mtoto kaumbwa akaumbika. Mtoto cheupe rangi ya mtume.
Jamani.
Mtoto hiha. Mtoto body body. Ushaelewa? Mjini wanasema peace. Peace ya ukweli.
Sasa peace, lakini ndugu yako mwenyewe ndo hana mawazo naye.
Anampenda kufa.
Binti anampenda sana ndugu yako ana mawazo naye.
Mwanamke ananifuata mimi, ananililia mwanamke. Uje mama, mpaka mwanamke anatoa machozi na kutolea machozi mama. Mama ogopa.
Tumalize hapo sasa tunafanyaje?
Kwa mganga. Kwa mganga.
Huko mimi usinipeleke, mimi sitaki dhambi.
Sasa kubwa zima lielewi kila kitu utafanyaje?
Hapa mimi nafanyaje? Tufanyaje juu? Mimi nakwenda huko kwanza binti akija hapa kishaongea naye kikubali. Mimi nakwenda kwa wazazi wake nafanya kila kitu namaliza kila kitu. Mimi sikio ngoma begani ndani.
Mama yangu huyu.
Nafanya surprise.
Bwana ninazika kama mama. Bonge idea. Hii bwana eh.
Akija kuta mzigo uko ndani hoja.
Tena mama, sasa mimi nikuongezee kitu. Kabla hujaenda kwa wazazi wao si wapi? Hapa hapa ni mimi nikuletee yule binti, mfungie chumbani kwake na umwite, mfungie chumbani. Nitakuja dirishani. Wewe mtoto! Ukitoka huko nataka mtoto.
Aya.
Maisha hiyo.
Hiyo itakuwa kubwa kuliko ya mwaka hiyo mwanangu.
Mama, mimi acha niingie kazini, bado niko na miguu yangu pale. Bado niko na
Hivi kisimpite. Hii kazi ya bodaboda bado hujaacha.
na cheti cha kimoja cha diploma. Si cha masters degree.
Yaani mwanangu yeye katika kazi nisizozipenda duniani. Hii hapa. Yaani umekosa kazi nyingine zote, umeona hii ndio kazi.
Niombee. Wewe niombee tu.
Hapana bwana, hebu achana nayo bwana wewe. Kile nilichokusomesha mwanangu ulichochukua na nini ujuzi ndio unatakiwa ukafanye.
Makeni yale makeni kasijui makeni kasijui na yenyewe nimesoma kile sielewi nimesomea nini ndio humo humo. Mama, kana mwanao ongea naye hiyo plan uliyosema ifanyie kazi. Na mimi siku ambayo haina jina nitakuletea huyo mtoto mzuri anasumbuka na mwanao.
Hebu niletee tu nimuone jamani.
Baba zima kubwa na zeka zeka tu.
Ili niwe na kisemeo.
Lipo tu nazeeka hapa hapa watu wanampenda alipendeki. Sasa sio nitakalipendeki. Au limependana nani mchawi sijui. Bibi gani hapana.
Mama. Mangu huyo.
Oh, baba wewe.
Shikamoo mama.
Mara jambo.
Jambo.
Zao kutoka.
Ah, salama kabisa hapa.
Ah, kwema.
Naona usafi usafi kidogo.
Bwana kuna kuku mmoja anakula mayai kama kalogwe.
Ili kuku itakuwa lile Likorofi korofi lile.
Mimi nilikate mdomo wewe. Sasa kuko nakulaje mayai baada ya tuachie tule sisi kama yeye hataki kutotoa? Ah.
Wewe bora bila mkate mdomo mwanangu.
Sema la kwanza wala sema la pili.
Pole, ndio majukumu ya kufuga. Ah, mamangu nimesikia wito wako.
Tena sababu imekuja. Etutu. Maneno yangu ni yale yale ya kila siku. Sina jibu. Nataka uoe. Umri unakwenda, miaka inaenda hiyo. Wewe unatarajia kuoa lini? Mimi nachojua mwanangu nimekuzaa mzima. Una shida gani?
Ni kweli mamangu, mimi ni mzima. Lakini kuhusu ile swala la kuoa mama, mimi leo mbona tushazungumza?
Ndio utakiwa uchukue hatua sasa.
Mimi naona kama tunairudia tu ya maneno.
Eh? Etutu. Unataka uoe ukiwa na umri gani? Unataka uoe ukiwa na miaka 50? Ukae na mtoto wa mtu siku mbili tu tayari mwache ujana? Nataka mke, nataka wajukuu. Sikiza Etutu. Nimechanga mashairi hapa mtaani. Nani ambaye sijamchangia sherehe yake? Na nafikiri siku ya shughuli yake mwanangu, siku ya shughuli yako itakuwa pambe. Maana sio watu, watakuwa ni utitiri wa watu. Eh? Lakini mwanangu unaona huna hata mpango. Hata jana tu mdogo wako umetoka kuliongelea hiyo. Anasema kuna binti anakupenda wewe mpaka naumwa. Lakini akija kwako tu unamkimbia mtoto, hutaki kumuona, hutaki kumsikiliza. Una nini?
Kwa hiyo mamangu, ukichangia watu michango nao wanataka kurudishiwa.
Ndio maana yake.
Wanasema tenda wema, tenda uende zako.
Ah, sio kwa wema huu.
Usisubiri shukrani. Kwanza mamangu, kuhusu wanawake mimi sina hata hisia nao. Na wala siwafikiri wanawake. Kingine mamangu ananiambia nioe. Mimi sina pesa za kulea mwanamke, wala sina pesa mwanamke wangu atapopata mtoto kama nitamuoa, sina pesa ya kumlea mtoto. Unapochukua mwanamke unamleta ndani unatengeneza majukumu mengine. Alafu unapochukua wanawake, wanawake ni umaskini. Wananifanya mimi ni umaskini.
Nasema hivi, Etutu. Mimi ndo mama yako mzazi na mimi ndo nataka wewe uoe. Sasa nasema unataka, hutaki, utaoa. Kuna binti msichana anayekufuatafuata hapa. Wewe unamkataa, mdogo wako kaniambia, nimwambia atamleta nimuone. Baada hapo nitakwenda mimi nitalipa mahari, nitamleta hapa. Sasa unataka, hutaki, utakaa naye. Mimi ndo mama nimesema full stop.
Lakini mama, wewe ni mama yangu na mimi ni mtoto wako. Unapaswa kunisikiliza mimi mama. Mama, kiukweli mimi nakwambia mama, narudia tena mama, mimi sina hisia na wanawake. Mimi ni mzima, sio kama sio mzima, mimi ni mzima, mtoto wako mimi nilijali kama malijali wengine wanapoitwa kwa mtaani. Lakini wanawake mamangu hawafai. Wanawake ni washenzi, wanawake ni wajinga, wanawake hawana akili, wanawake ni mashetani mamangu.
Ha? Eh? Hapo wewe. Pumbavu wewe. Nasema hivi utaoa. Wanawake washenzi? Wewe ndio mshenzi. Pumbavu wewe. Haki utaoa mjinga mmoja wewe. Ala, eti washenzi. Wewe.
Kwa hiyo mpenzi wangu ndo anaondoka.
Ndo naondoka.
Usinifanyie hivyo.
Nitakumisi.
Ujue hata mimi pia bado sijaridhika.
Okay, baby.
Angalia. Kama natamani tukafanya tena.
Jamani, mimi pia.
Kweli.
Kweli. Nitakumisi.
Mimi pia nitakumisi. Twende.
Sawa.
Ujue boti ishafika.
Sawa, hamna shida. Ni wewe.
Ni kweli.
Hamna bwana.
Wewe, sipita. Ngoja nikumsalimia shemeji yako. Eh? Mimi nimekuona pale nazungumza na shemeji yako, unajua kumsalimia, ngoja kumsalimia. Mpaka shemeji yako ameondoka sasa. Eh? Siku moja moja anapokuwa na shemeji yako unakuja kumsalimia na kutambulisha, unamjulia hali. Simbite.
Wewe.
Simbite. Wewe unakuja kumsalimia shemeji yako bwana. Ujue kuwa na shemeji ni la au kuwa na shemeji? Eh?
Chuma ikimeumana Chuma tumekiponza. Tushaponzeka. Kamsalimie hewa. Yanaongea na hewa na mimi nikasalimie hewa.
Unaguna tena Kisimpite, unaguna nini sasa?
Mama, tusikitike kwanza.
Hata sikitika bila kujua tunasikitika nini? Nishirikishe tusikitiki wote.
Yaani mama, kama ni kanisani, usiache kuongeza maombi.
Jamani, Kisimpite, kama ni maombi kuhusu mwanangu kuomba, nimeomba sana, hata Mungu mwenyewe anajua.
Hapo ndio shida ilipoanzia. Kwa mimi ninachokiamini. Yaani hapo ndo kwenye shida ilipoanzia kwenye swala la kuoa hapo. Unajua Etutu mwanao mama, ni bora angebaki pale pale tu, anaogopa wanawake. Ni bora angebaki pale tu hawapendi wanawake. Ningesema huyu kweli kidume kimekaza, mgomo baridi barafu, kuliko hatua ambayo kafikia sasa hivi. Mwanao sasa kafikia stage mbaya mama.
Kisimpite, usinichanganye bwana wewe.
Sikuchanganyi. Anakuchanganya mwanao. Mpaka mimi nikikaa najuta. Au umbea wangu niliokuja nikwambia mwanao anapendwa afu hataki. Au ndio umeniponza mpaka mwanao kwani umwambia nini hivyo mwisho?
Sikuongeza wala sikupunguza. Vile tulivyoongea ndivyo nilivyofikishia. Na nikamwambia kabisa, ukiendelea kuleta mgomo wako baridi kutokuoa mimi nakwenda kumkuolea kabisa mwanamke na kuletea utamkuta hapa.
Sasa mwanao nilichokikuta sasa hivi. Unajua mtu anaongea na mtu bila mtu. Unajua kwanza hiyo? Yaani mtu anaongea na mtu bila mtu. Mwanao sasa hivi sio apendi wanawake. Anapenda wanawake na sio anapenda, anakaa anaongea kwenye mambo ya mahaba, kwenye dimbwi la mahaba.
Tafadhali.
Ameoza kafa nyanga nyanga nanuka.
Ninaitaka hiyo.
Unaitaka hiyo mwanamke hewa hapo, hamna mwanamke hapo. Peupe ndio wenyewe. Sasa
Mwanamke hewa tena? Wewe Kisimpite bwana, mchanganye bwana. Wanawake hewa kivipi sasa?
mwanao anaongea na mwanamke. Mimi nimemkuta kwa macho yangu. Anaongea njiani na mwanamke. Tena kwenye mahaba kabisa. Na kupenda na kupenda pia, sina na nini. Mambo yaani maana ya kimahaba mama mtu mzima anajua. Lakini peupe, yani mwanamke hamna, mimi simuoni.
Anaongea mwenyewe.
Peupe, yaani kaambia hata mwanamke mwenyewe.
Tena uchifu tena mwanamke.
Ulipigwa na mtu peke yake. Oh baby nakupenda. Sawa umekuja umewahi, lakini mimi nilikuwa natoka. Ulikuwa natoka, mimi nilikuwa natoka. Atajibiwa mimi sijui. Sababu hapa nimejibu mwenyewe ili upate wewe upate mtiririko. Hamna nimjibu hapo yeye mwenyewe hapo mama hapo. Natoka hapo hiyo njiani. Natoka hapo hiyo njiani ukimkuta mamangu Etutu anasema kwa jimbo mapenzi, unapita hapo akusikii. Hata habari haya hana. Unapita hapo. Anakwambia nyumbani hapo nilikuwa nimepita sehemu. Kumbe muda ule kazama kwenye dimbwi la mapenzi. Mimi nafika kwake nakaribia kwenye dirisha lake chumbani. Kwa hiyo unaondoka bibi wangu, wewe unaondoka. Kwenye mahaba hapo kaja. Nikasema, "Hey, buraza tena buraza leo kavusha mwingine huyu." Mimi basi nisogee pale mpini pige chabu na umbea wangu Kisimpite. Full HD, peupe, iko na kinjunga kitandani peke yake. Nikasema mama, kwani wewe ulimfanyaje mwanao? Ulimpiga Kalumanzila? Inakuwaje hapa mwanao?
Sielewi Kisimpite hapa ishachanganyikiwa unajua.
Akuchanganyikiwa himo si mwanao. Mwanao hapo baba la maana, bonga mjingi. Mama, cha kukifanya hapo mimi sasa usimshirikishe. Hapo ni wewe mwenyewe. Maana mimi mpaka sasa najutia labda umbea wangu uliokuambia wewe mwana umfosi aoe ndo haya. Kwa sababu hata mwanzo nilipokuja kukuambia yule umbea wangu. Ninapokuambia mimi nilivunja njiani mchana kaupe jogona kwa bonanza.
Tafadhali bwana.
Bwana nilibebeswa hajanipiga kama ni aibu ila zile kashikashi zile chini wapi kunipeka peka ile shati cha.
Niongeze machungu ujue. Kakutana nini mwanangu jamani? Kakutana nini mwanangu jamani Etutu?
Nao usilie sasa. Usilie.
Hivyo nafikiri swali ni dogo Kisimpite.
Sawa usilie. Mbona ndakulia?
Au tupiga masia lakini mimi kama mama naumia sana ujue.
Usilie sasa.
Sasa tunafanyaje Kisimpite?
Nipo na nani? Halo? Nipo na nani ndani humu? Nani kala nyama? Bichi.
Wewe kisipite. Ako kisipite.
Oh!
Njoo tujenge kidogo.
Angali. Achia basi. Angu sasa.
Hivyo unanichukuliaje mimi?
Ndo nibanye mkono.
Na hicho bado ni kidogo hicho hapo hicho.
Wewe vipi?
Au unataka nikuongezee?
Wewe vipi?
Nisikilize. Umenisikia?
Wewe vipi?
Naomba unisikize kwa makini.
Vipi?
Nisikize kwa makini, ujue nitakuzingua. Nitakuharibia. Hivi kwa nini mambo yangu unachukua unapeleka kwa bi mkubwa?
Hii?
Masuala yangu mimi yanakuhusu nini unachukua hapo unapeleka kwa bi mkubwa? Hivi unachukulia mimi kirahisi sana eh? Unachukulia mimi mtoto wa mama, si ndio eh? Si unavyonichukulia hivyo? Hasa kwa taarifa yako, mimi nitakuja nikuharibie. Haya, umeyachukua umeyapeleka kwa bi mkubwa. Haya, yamekusaidia kitu gani? Unakaa unapiga makelele kuhusu yule mwanamke. Kama unamtaka basi mchukue. Au unaona wivu? Unaona wivu?
Ayo mzee kizunguzungu?
Lazima mteke mmoja bwana ni mjinga. Wewe una akili wewe. Wewe ni vipi wewe? Hasa kwa taarifa yako, mimi nataka nikununulie sketi wewe.
Eh? Halo?
Nakununulia na bikini, nakununulia na tight, nakununulia na sidiria.
Ehe. Mwenye? Akia Mungu.
Ndo manake.
Aya nioe, hani wako.
Hivi unanichukuliaje?
Hii, mmeona?
Unanichukuliaje mimi ya mimi shida si ndio? Ya shida ni. Si ndio hivyo eh?
Sasa subiria. Yaani umbea wangu jeshi.